Tumepata tuseme msiba.
Sawa sawa.
Ni msiba kwa sababu hili jengo ni jengo la kihistoria, ndio alama kuu ya Zanzibar. Ukitoka nje huko kwenye meli, jambo la mwanzo watu wanaangalia mnara wa Beit al Ajaib, na hata katika picha za kuiuza Zanzibar, basi Beit al Ajaib ndiyo inaonekana kwamba ndio alama ya Zanzibar. Ni bahati mbaya kwamba tumepata mkasa huu wakati ambapo tunajua wenzetu wa serikali ya Oman walikuwa wanatusaidia katika kulikarabati jengo, na madhumuni ilikuwa ni kulirejesha kama ilivyokuwa kabla, lakini katikati ya kazi yao yametokea haya. Maana yake sasa hivi kazi ianze upya. Nawashukuru sana serikali ya Oman kwamba baada ya kutokea hili hawakuchelewa, wametoa kauli kwamba wao bado wataendelea kushirikiana na serikali ya Zanzibar ili kuona kwamba hili jengo linarudi katika hali yake. Niseme kwamba kama alivyosema hapa kwamba majengo haya ni ya zamani sana na architect yake ni tofauti sana na majengo ya sasa, na majengo aina hii sio tu hapa Beit al Ajaib, lakini za kusema mji mkongwe wote una majengo ya aina hii, na kwa sababu kwa muda mrefu hayajatengenezwa, hayajakarabatiwa, basi nayo iko katika hali mbaya sana, na humo mnaishi watu wengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vizuri kabisa kabisa pamoja na mamlaka ya mji mkongwe mfanye tathmini, mupitie jengo moja baada ya moja kuona kwamba linafaa kukaliwa na kama halifai.
Ndio.
Hii si suala la muhali. Maisha kwetu sisi ndio jambo la kwanza kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo mfanye mkae na mamlaka ya mji mkongwe, majengo yote ya mji mkongwe muangalie kabisa kabisa, na lofaa kukaliwa likaliwe, lile ambalo halifai tunazungumza nao wahusika na watatufahamu, kwa sababu tumo katika kunusuru maisha yao, si jambo jingine lolote lile. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana askari wetu wa vikosi vyetu kabisa kwa kazi kubwa walioifanya, kazi ya mfano kabisa, kazi ambayo naambiwa wamejitolea tangu kutokea tokeo hili, hawakuchelewa, wamefika hapa kwa wakati na wameanza kazi ya uokozi na wamefanikiwa alhamdulillah kuwaokoa wenzetu wanne ambao sasa wako hospitali na sasa hivi inatoka kuwakagua, hali zao zinaendelea vizuri. Lakini vile vile kwa bahati mbaya tumepoteza watu wawili. Tunasikitika sana kwa sababu hatupendi tupungukiwe, na maisha ya mtu yana thamani kweli kweli. Kwa hivyo ni bahati mbaya, na Mwenyezi Mungu akishaandika huwezi binadamu ukazuia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikadiria watu wawili hao, siku yao imefika na kawachukua roho zao. Sisi wajibu wetu ni kuwaombea dua ili Mwenyezi Mungu awapokee na awasamehe makosa yao, awarehemu na awalaze pema peponi inshallah, na familia zao Mwenyezi Mungu azipe subira. Lakini kamanda, serikali imefurahishwa sana na kazi ambayo mmeifanya. Sasa hivi tuna matumaini makubwa Kwamba maafa ya aina hii yakitokea askari wetu wanaweza wakayakabili. Kwa hivyo hongereni sana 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 kwa kazi nzuri mnayofanya, na nasema kwamba muendelee. Najua mna matatizo ya vifaa, kwa sababu kazi nyingine hauwezi kufanya kwa mkono, kama hapa huwezi kutia mkono ukasema kwamba utaokoa, lazima uwe na vifaa. Kwa hivyo katika serikali tunajitahidi kuwaongezea uwezo wenu wa kuokoa, maana maafa huwezi kuyatazamia. Maafa yanaweza kutokea wakati wowote, muda wowote ule. Kwa hivyo ni wajibu wetu serikali kuona kwamba tunawawezesha muifanye kazi vizuri tena kwa muda mfupi sana kunusuru maisha ya watu wetu. Kwa hivyo mkuu wa mkoa, nakuomba sana uwe pole, yametokea katika mkoa wako haya, lakini serikali iko pamoja na nyinyi, pamoja na wananchi wote na wafiwa wote. Kwa hivyo nasema asanteni na shukuruni. Asanteni sana. Asante.